Ndoto yaweza kukuepusha na balaa iliyoko mbele yako, ifatilie. Ndoto isiyotafsiriwa ni sawa na barua ambayo haijasomwa. Kama unaota ndoto na kuzisahau ni hatari kwa maisha yako. Lakini ni hatari zaidi kama hauoti ndoto kabisa. Sasa tuingie kwenye tafasiri ya ndoto ili ujue nini cha kufanya. Kama ndoto ni mbaya, muombe Mungu wako akuepushe, na kama ndoto ni nzuri, muombe Mungu wako akutimizie. Tuanze na ndoto za mapenzi yanayorani dunia. Ukimwota msichana yupo mtupu, maana yake utapata hasara katika biashara zako. Lakini ukiota uko na msichana ambaye hajawahi kukutana na mwanaume kimwili, basi tegemea habari njema. Mwanamke aliyeachika akiota anafunga ndoa ajue huo ni mkosi kwake. Anaweza kuibiwa, kufa pia, kupoteza vitu vya thamani, kufukuzwa kazi na mikosi mingine mingi tu. Ukiota unafanya tendo la ndoa na mzazi wako, ujue ni dalili ya kupatwa na aibu aisee. Chukua hatua mapema. Ukiota unaona watu wanafanya tendo la ndoa na wewe kufurahia hiyo chabo ezifu uko uswahilini kwenye vituko, maana yake utapata mafanikio. Na kama hujakifurahia kitendo hicho ndotoni, basi ujue utafarakana na mpenzi wako na jamaa zako pia. Akija mgeni nyumbani kwako, ukaota unafanya naye tendo la ndoa na wakati sio mpenzi wako, ni dalili ya kupata mafanikio. Hatari kweli. Sasa tuingie kwenye ndoto zinazohusu elimu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Ukiota umevaa uniform na uko darasani, tena shule ya msingi unasoma A, E, I, O, U, na wakati ulishamaliza shule miaka mingi sana iliyopita, ujue huo ni mkosi. Ni taarifa sasa mambo yako yanaenda kuharibika kabisa. Kwamba Mama Angel anaota anakula bakora za mwalimu wa field kisa tu amechelewa shule. Baada ya mwezi mmoja akitimliwa kazi anasema ni kazi ya Mungu, na wakati alishapewa taarifa mapema. Kweli elimu haina mwisho. Ukiota kuta za shule unayosoma zinabomoka na wakati ulishamaliza shule, ujue hiyo ni dalili ya kupata balaa kwenye mambo yako au aibu kwenye jamii. Lakini pia nasema ukiota unafanya mitihani ya madarasa ya chini na wakati wewe uko madarasa ya juu au pengine hata shule ulishamaliza, maana yake unatakiwa kujirekebisha. Bado kuna mambo ya kitoto unayafanya, yaache. Lakini pia ni dalili ya kushushwa cheo. Ukiota shule imefungwa ni dalili ya kufukuzwa kazi au ofisi yako kufungwa na wewe kupoteza ajira au biashara yako kufa. Lakini ukiota unasoma elimu ya juu na wakati elimu yako ni ndogo, ni dalili ya kupanda cheo au kutoka kimaisha. Ukiota uko shuleni unafundisha na wakati kazi yako haihusiani na mambo ya elimu, ni dalili za kuwa kiongozi. Ongeza bidii mpaka ndoto yako itimie. Tuingie sasa kwenye ndoto za watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Ukiota unamuona mtoto mdogo kavaa kapendeza na watu wanafurahia, ni ishara mambo yako yataenda kuwa super. Lakini ukiota katoto kachanga, kachafu, kamekondeana, hadi ukaona kinyaa, basi tambua wewe ni mchafu. Ukiona mtu mzima unatambaa kama mtoto, maana yake mambo yako yatakwama. Ukiwa mjamzito na ukaota unajifungua mtoto, jua utajifungua salama, lakini si mjamzito ukaota unajifungua ni ishara una kifungo cha uzazi. Hutozaa maishani. Kazi kwako sasa kupambana na majanga hayo. Ukiota kikongwe kashika mtoto, tambua mambo yako yameharibika. Mwanamke akiota ananyonyesha mtoto wakati hana mtoto, ni dalili ya kufungwa kizazi na majini. Mwanaume akiota anajifungua mtoto wa ajabu, maana yake hatatoka kimaisha, na kama ni tajiri atafilisika na mfanyakazi kufukuzwa kazi. Ukiota mtoto kalala ni ishara ya kwamba utakuwa na utulivu, amani na furaha tele maishani. Na mwisho kabisa tumalizie na ndoto za kifo, kwa sababu kifo hakina huruma. Ukiota unachimba kaburi lako mwenyewe ni dalili ya kupata matatizo kujitakia. Pia kama ulichimba na ukalifunika ni dalili ya kuyashinda majaribu yako. Ukiota umekufa maana yake mambo yako yameharibika, jipange upya. Ukiota marehemu anakuita uende ukamchukue huku alipo, anapata shida sana, ni dalili inamaanisha kwamba mtu huyu hajafa, yuko kwa wachawi, anashughulishwa. Ukiota umekufa na ukafufuka ni dalili ya mambo yako yalivyoharibika kufunguka, na pia ni dalili ya kupata neema. Ukiota maiti inakukimbiza sasa jua unakwenda kufa very soon. Ukiota mtu aliyekufa karudi na anafurahi sana ni dalili za kupata kitu ulichopoteza.
au mtarudiana na mpenzi wako wa zamani. Ukiota unaona maiti ya mtoto mchanga, maana yake mambo yako yataharibika. Ukimuota babu au bibi yako kafariki na wakati yupo hai, hii ni dalili ya yeye kuishi muda mrefu. Ukiota mpenzi wako au mume wako au mke wako kafariki na mkaenda kumzika, ni dalili ya upendo wenu kuisha na mtaachana. Ukiota mara kwa mara misiba, basi jua ni dalili ya kuharibikiwa katika maisha. Tusichoke kujifunza kwa sababu dunia haichoki.